Sini baba yangu.
Niachie mkaka vipi? Niachie, niachie, niachie. Toka.
Manyanya njoo, mbona unanifanya nitese mno, wakati bado moyo wangu umedumu na kuita baby njoo kwa huku, nakupenda, nakupenda baba yangu. Matrida wananicheka, wananishangaa, majirani wanakuona kama kisa changu, lakini bado moyoni kila saa.
Sasa wanasema damu nzito kuliko maji. Basi hii imetokea kwa mtaalamu wetu wa kuitwa Manyanya. Manyanya akajiona jeuri sana, lakini akajiona pengine yeye ndo ana mapenzi ya dhati kurudi kwa mke wake ambaye anaitwa Violet, lakini kumbe asijue ni kama mtego tu atakwenda kuunasa. Sasa leo Manyanya ameenda katika familia ya kina Matrida. Unajua alichoambiwa? Nikukumbushe tu kabla sijaendelea katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Dunia, usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe upande wako wa kulia, utakuwa umetusapoti kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini, utoe maoni yako kuhusiana na tamthilia yetu pendwa kabisa ya Dunia. Sauti yangu leo haiko vizuri sana, lakini tutanivumilia tu niweze kukuletea recap ya maana, recap ya nguvu ambayo imetoka siku ya leo. Sasa tunamuona mtaalamu wa kuitwa Manyanya hana furaha. Maisha ya Manyanya yamekuwa ni ya shida, maisha ya Manyanya yamekuwa ni ya majuto tangu pale alipoambiwa na bibie wa kuitwa Matrida kwamba nina ujauzito wako, yani nina mimba yako. Sasa Manyanya hana furaha, alidhani kwamba amemchezea mwanadada wa kuitwa Matrida, anamwacha tu hatapata kitu chochote kile. Lakini cha ajabu, mwana Matrida amepata ujauzito, lakini mke wake Violet ambaye ni mke wa ndoa hana ujauzito. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa Manyanya kuweza kuvumilia hayo matatizo ambayo anakwenda kuyapitia. Sasa Manyanya saizi amekuwa ni mtumwa wa mapenzi, amekuwa ni mtumwa wa mapenzi kweli kweli. Anamuwaza Matrida kila wakati, kila muda, kwa kuwa ni mjamzito. Sasa mke wake akimuuliza Manyanya, mbona nakuona kama haupo sawa? Manyanya anasema nipo sawa, anasingizia uongo tu. Kumbe si kweli, Manyanya hayuko sawa, anamuwaza Matrida. Manyanya basi akaamua kumwaga mke wake wa kuitwa Violet, akasema kwamba naondoka, na anakoenda huko hatujui anaenda wapi. Lakini bado mtaalamu wa kuitwa Mudi bado analia. Mudi mzungu paka la baa analia kwelikweli, anasema mke wangu nakutamani sana na kukumbuka pia, naomba urudi, nateseka sana, naomba urudi mke wangu Cindy. Jamaa ameanza kama kudata hivi, kwa sababu kama hana akili vizuri, kama akili zimefyatuka toka pale tu mwanamama alipoondoka, mwanamama kuitwa Cindy. Sasa jamaa Mudi amekuwa anacheza kwenye maji machafu, kwenye akili yake anajua kwamba anacheza katika bichi ya Coco Bichi au bichi ya saa 8 au bichi ya saa 8, kumbe anacheza kwenye maji machafu, hata yeye hajui kusema kwamba haya ni maji machafu. Ndio maana nilikwambia pale mwanzo kusema kwamba Mudi kama ameshaanza kuchanganyikiwa, yani kama akili yake imeanza kunoko, yani kukata kabisa. Sasa Mungu si Asumani akawakutanisha kwa mara nyingine tena kati ya mwanadada wa kuitwa Cindy lakini pia na mtaalamu wa kuitwa Mudi. Mudi hakuamini kumuona mlembo wake ambaye alikuwa anamsumbua, anamuumiza kichwa, anamuongelea kwa kila siku, yule mlembo wake na mke wake wa zamani ambaye anaitwa Cindy. Mudi alimkimbilia kwa ndelemo na vifijo na kuweza kumkumbatia miguu, lakini cha ajabu mwanamama wa kuitwa Cindy akaanza kupiga kelele kusema, jamani, kibaka anataka kunifanyia mambo ambayo sio sahihi. Akaanza kupiga kelele, watu wakaja kumsaidia. Watu wakamuuliza, unamfahamu huyu kaka? Ikabidi mwanadada Cindy aweze kumkataa kwa sababu alishavunja makubaliano, pia alishavunja mahusiano kati yake yeye na huyu jamaa wa kuitwa Mudi paka la baa. Sasa Mudi anasema huyu ni mke wangu, lakini mwanadada Cindy anasema mimi simfahamu huyu kaka. Na cha ajabu anamuita kaka, sio huyu baba au sio mume wangu wala sio mpenzi wangu. Anasema simfahamu huyu kaka, nadhani tu amechanganyikiwa, anataka kuniingilia.
Sasa ikabidi watu wamsaidie mwanadada kuitwa Cindy ili aweze kupata msaada. Mudi alilia, hakuamini kile kitendo ambacho Cindy ameweza kumfanyia. Lakini huku kwa mtaalamu wa kuitwa Manyanya amefika katika nyumba ya mwanadada wa kuitwa Matrida, ile ile nyumba ambayo alikuwa anafanyia uasherati na uzinzi ujamaa wa kuitwa Manyanya. Mwisho wa siku akamdanganya mdada wa watu akamwacha katika mataa ya Nyegezi Kona. Sasa tunaona kabisa hapa mwanadada huyu hapa kuitwa dada yake Cindy anakuja anasema, ulifuata nini hapa, umekuja kufuata nini? Kwa sababu anamjua vizuri Manyanya. Ikabidi Manyanya aseme kwamba nataka niongee na Cindy, kumlazi, nataka niongee na Matrida. Akamwambia hakuna, Matrida hawezi kuongea naye. Ikabidi sasa mamake Matrida aruhusu kwamba nani ambaye anataka kuja kumuona Matrida, basi mwambie aje. Ghafla Manyanya anaingia ndani ndo anakuta sasa kamati kuu, yani shangazi yake Matrida, anamkuta pia dada zake Matrida, anamkuta Matrida mwenyewe. Matrida hakuamini jamaa ambaye alimdanganya kusema kwamba waje tu ndugu zako nije kukutolea mali, lakini pia kukuvalisha pete. Cha ajabu mwanaume huyu asije, lakini leo eti amekuja nyumbani, amekuja kufanya nini? Kilichobaki sasa, ikabidi shangazi yake Matrida hakutaka maswali wala kuhojiana na mtu ambaye anaitwa Manyanya, akamfukuza kama mbwa, akamwambia toka hapa, sikutaki, naomba uondoke, umekuja kufanya nini? Kwa sababu wewe ulijiona kama ni mwanaume sahihi, mwanaume mwenye maamuzi mazuri. Sasa sikutaki, naomba uondoke. Manyanya hakuamini alivyofukuzwa kama mbwa. Sasa sijajua kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia, lakini pia kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa zetu mapema kabisa zinapotoka movie zetu tam tam za kibongo hapa hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Asma Film. Sina la ziada, nikukumbushe tu kutoa maoni yako. Manyanya hali yake itakuwaje kuwaje, na vipi kuhusiana na msimamo mwanadada ambaye anaitwa Cindy, ataweza kumsamehe Pakalaba au hataweza kumsamehe? Lakini pia familia ya kina Matrida itaweza kumsamehe mtaalamu wa kuitwa Manyanya au isimsamehe? Dondosha maoni yako katika comment section. Bye bye.